Kundi la waasi wa M23 huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekubaliana mambo kadhaa juu ya kusitisha mapigano, lakini kuangalia masuala ya amani zaidi. Serikali ya DRC imetia saini mkataba wa makubaliano na kundi la waasi wa M23 katika hafla iliyoandaliwa mjini Doha chini ya usimamizi wa uongozi wa Qatar. Tangazo hilo la azimio la kurejesha amani mashariki mwa DRC limetolewa muda mfupi uliopita, unaotoa maelezo kuhusu mchakato wa kufanya mazungumzo zaidi ya kuleta amani. Hata hivyo, yaliyoafikiwa na pande zote mbili ni pamoja na pande hizo zimetambua kwamba amani ni msingi muhimu wa kujenga taifa lililo na umoja na thabiti kwa manufaa ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, wamekubaliana kushirikiana na kujihusisha pakubwa kwenye juhudi za jamii ya kimataifa kuwalinda raia na kuendeleza utekelezwaji wa masuala makuu yaliyokubaliwa kwenye kikao cha Julai 19. Pande hizo mbili zimekubaliana pia kuanza mazungumzo ya moja kwa moja ya amani baada ya kuafikiana kuhusu masuala muhimu yanayohusu mzozo. Mazungumzo haya yatakuwa sawa na yale yaliyotiwa saini mjini Washington DC nchini Marekani kati ya DRC pamoja na Rwanda mnamo Juni 27 mwaka huu. Wamekubaliana pia kwamba mazungumzo hayo ya amani yanapaswa kupata suluhu na kutiwa saini ifikapo Agosti 18 mnamo mwaka huu. Kuhusu makubaliano ya amani ya kudumu ni kwamba pande zote mbili zimetambua kwamba kuwepo kwa mkataba wa amani ambao unahusisha usalama, maendeleo, haki za kijamii na ulinzi wa haki za raia wa DRC na kurejea nyumbani kwa wakimbizi ni jambo muhimu, huku wahusika wakiangazia vyanzo vya mzozo. Kuhusu kusitishwa vita kabisa, pande hizo zimetambua kwamba amani, usalama na katika eneo utakuwa thabiti ni jambo muhimu kwa ajili ya kuongeza nafasi za maendeleo, kuboresha hali ya maisha na kulinda hadhi ya kibinadamu. DRC na M23 wamekubaliana kuendeleza hali ya kusitisha mapigano na kufanya juhudi za kurejesha amani ya kudumu kwa kusitisha mashambulizi ya angani, kusitisha matamshi ya uzushi na kutolazimisha vikosi vya pande zote kusogea mbele kutoka maeneo yaliyopo kwa sasa. Kuhusu juhudi za kujenga matumaini na amani kwa mchakato wa amani, pande zote zimejitokeza kuhakikisha jamii ya taifa la DRC kwamba kutakuwa na mazingira mazuri ya kuanzisha na kuendeleza mazungumzo ya kutafuta amani ya kudumu. Kuhusu kurejeshwa kwa uongozi wa serikali kuu katika maeneo ambayo M23 inadhibiti, pande hizo zinatambua kwamba kurejeshwa kwa uwakilishi wa serikali kuu katika maeneo hayo ni jambo ambalo linafaa baada tu ya kuangazia masuala ama vyanzo vya mzozo huo ambavyo vitakuwa suluhu inayofuata kwenye makubaliano ya amani. Hata hivyo, kuhusu kurejea nyumbani kwa wakimbizi wa ndani na waliopo nchi jirani, pande zote mbili zimesema kwamba zitatoa nafasi ya raia kurejea nyumbani kwa njia salama, kwa kujitolea na katika hali ambayo inahifadhi hadhi zao na za kibinadamu. Kuhusu kudumu usalama unaotolewa na kikosi cha kimataifa cha MONUSCO na mengine ya kikanda, pande husika zimekubaliana kwamba vikosi hivyo vitaendelea kudumisha usalama kwa muda ambao walikubaliana na kwamba watasaidia pia kuhakikisha kwamba amani inadumu na hatua za kusitisha mapigano zinadumishwa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Hayo ndio yaliyojiri huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Adam Hussein.